إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu ni katika imani, khutba yetu ya leo itakuwa na unwan Ni'matul amni wal amani fil awtan, neema ya amani na neema ya mambo mtu kwenye kujipanga nayo iwe sababu ya yeye kupata amani katika miji na katika nchi. Tutaiona khutba namna tulivyoafikiwa na Allah tabaraka wa taala kwa yale tuliyoyapata kudondoa kwenye maudhui hii, lakini kiuhakika wa mambo, kwa kuwa sheria ya Kiislamu haikuwata kitu, na kwa kuwa sheria ya Kiislamu mwisho wa kufunga mambo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipawa jawamiul kalim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam neno lake moja, neno lenye kuenea na kutanganya, hakuna maudhui hata moja ambao kwamba huweza kuzungumzwa kwa nusu saa ama dakika 40 ama hata kwa siku nzima. Huu ndio ukweli wa mambo. Ina maana mambo ni mingi, na kila ukidondoa kwenye vitabu yale tunayoyapata na tunaoyakosa, tunaoyakosa mingi kuliko tunayoyapata. Bali utaisha ulimwengu kwa elimu yote atakayoitukua Mungu kwenye aliyowapa wanadamu Mungu, elimu waliopawa wanadamu na elimu walioikosa wanadamu, walioikosa nyingi kuliko walioipata. Kwa hivyo tutazungumza kwa kadri alivyotujalia Allah tabaraka wa taala. Wanazuoni waheshimiwa tuambia, alislamu masdarul amni wassalami lilalam, Uislamu ndiyo nguzo na ndiyo msingi na ndiyo chimbuko la amani na usalama katika ulimwengu. Hili halipingiki. Hata Uislamu wenyewe, hii Islam maana yake pia ni peace, yaonesha kwamba ni amani ndani ya Uislamu. Kiuhakika na ukweli wa mambo, ulimwengu kumakinika na ulimwengu kutulia na kila kitu kuwa mahala pake ni kupatikana Uislamu. Haupatikani Uislamu kwenye mambo ukaharibu Uislamu. Uislamu ni wenye kutengeza, na sisi twauhitajia sana Uislamu kuliko Uislamu kutuhitajia sisi. Hilo yafaa tulifahamu ya kwamba Uislamu ni dini ya Mungu, na Mungu kadhamini kwenye kutaka kuhifadhi dini yake, na ikiwa dini ya Mungu, Ina maana kwamba sisi kwa kumtaka Mungu ni mno na sana kuliko hata Mungu kututaka sisi. Kwa hivyo Uislamu ndiyo msingi wa kupatikana amani katika huu ulimwengu. Angalia, hakuna kitu ambacho kwamba Uislamu hakuwekea amani. Kila kitu Uislamu umewekea uamani na usalama kwenye hicho kitu. Juu ya mingi na vingi nilivyoviona, kulingana na wakati nimetukua vidogo tu, lakini la kwanza, amnun nafsi. Hii nafsi ya mwanadamu Uislamu umeiwekea amani kwa yule atakayevuka mipaka kwenye kutaka kuidhuru nafsi, ima ya Muislamu ama si kwa Muislamu. Asema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Maida aya 32, man qatala nafsan bighairi nafsi, mtu kuiua nafsi pasina nafsi. Tafsiri yake wanazuoni wasema ni uue pasina haki ya kisasi kwenye kwako kuua, au fasadin fil ardhi, au kufanya ufisidifu na uharibifu katika ardhi. Fakaannama qatala nnasa jamia, madhambi yake mtu huyu sawasawa na kuua ulimwengu nzima kwenye kuumaliza. Waman ahyaha, na yeyote mwenye kuhuisha nafsi moja, fakaannama ahya nnasa jamia, ni kana kwamba amehuisha watu wote ulimwengu mzima. Ina maana nafsi imepawa amani ya kwamba nafsi haistahiki kudarwa pasina kuwa na sababu za kisheria, na ukiidara nafsi basi huwa mambo mengineo, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Nisa aya 93, waman yaktul mu'minan muta'ammida, yoyote yule ambaye kwamba atamuua mu'min kimakusudi, fajazauhu jahannam, mtu huyo malipo yake ni moto wa jahannam, khalidan fiha, ataishi humo milele kwa kadri na wakati anaojua Allah tabaraka wa taala. Wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah tabaraka wa taala humghadhibikia yeye, humkasirikia. Walaanahu wa adda lahu adhaban adhima, na kisha humlani yeye na kumwandalia yeye adhabu ambayo kwamba ni kubwa. Hii huonesha ya kwamba nafsi zimehifadhiwa na nafsi zimewekewa amani na zastahiki nafsi zichungwe. Ingawa ulimwengu wa leo kwenye mtu kutoa nafsi ya mtu na kwenye mtu kumua mtu si lolote si chochote. Na kuua si lazima kudunga kisu ama risasi. Kuua iwe sababu ya mtu kuuawa, pia utaingia kwenye kifungu cha aya alichosema Allah tabaraka wa taala. Weka kando hilo. La pili, wanazuoni wanasema amnul aqli, hii akili kuna amani ya akili. Wa amana alislamu alaqla, na Uislamu umewekea amani kwenye kuiwekea akili. Asema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Maida aya ya 90, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Aya hii Allah tabaraka wa taala, mabarobaro hapa nataka munisikie kwa makini. Akili yataka kuhifadhiwa na akili kutaka kupawa salama na amani. Waweza ukawa una akili ukajiona una akili na huna akili. Iweje kwenye kuichafua akili kwa kitu chenye kufinika akili? Leo zimeharibika akili mabarobaro kwa vitu tunavyovitumia. Na haya napenda sana kuwatolea nasaha kila nikipita kwenye vifungu kama hivi, kwa sababu kwetu msikitiko, na kwetu ni pigo, na kwetu mfedheha, na kwetu ni aibu. Ni aibu. Badilikeni mabarobaro. Vitu tunavyovitumia si vitu vya sawa. Ngoka, marungi, bangi, mnazi, tembo hizi za kileo, Tumbaku na kila aina yoyote tambuu. Mwanzo tumbaku. Tumbaku nilipoinukia mimi hapa Bakarani, mimi manake niko Bakarani kuanzia 92 niko hapa. Kwenye kuinukia kwangu ilikuwa nikiona pakti ya maziwa ile, wazee wenyewe huitatila kwa kuifunga, ndani huwa kuna tumbaku. Lakini tumbaku ile sikujaliwapo kuona ikiliwa na mabarobaro, ikiliwa na wazee. Lakini ulimwengu wa leo wanaokula tumbaku sana na vijana na mabarobaro, na wenyewe wataalamu husema kitwa cha mtu kikitukua tumbaku hakuna lingine la kumshinda, uraibu wowote huweza kutumia. Na leo mabarobaro ndio mstari wa mbele kwenye kula tumbaku na vingineo ambavyo kwamba tunavyoviona hivi huharibu akili zetu. Akili zetu hulemaa na akili kulala, tukafeli kwenye mambo. Niliwahi kuzungumza, sijui ni hapa ama ni msikiti mwingine, lakini tukitaka kufaulu kwenye mambo tuwaige watu namna walivyofaulu. Kuna kabila huoni mtoto wa mtu akilangoka. Kuna makabila huoni wako kwenye mgoka isipokuwa sisi. Na haya mshayazoea, hata tukisema baada ya juma mtatoka mtakwenda kutafuta ngoka. Lakini Mungu atuongoze sote na Mungu atuoneshe barabara ya sawa tuweze kuiandama na barabara ya haki kwenye sisi kuifuata. Kwa hivyo kina pombe hizi ni vitu ambavyo kwamba huharibu akili na kuikosesha akili amani. Lengine kwenye hii aya ni kamari. Leo Waislamu ndio tuko mstari wa mbele kwenye kucheza kamari. Kina Sport Pesa, kiangalia wingi Waislamu na nyinginezo nyingi, Waislamu ndio waliosimama mstari wa mbele kwenye kucheza kamari. Si Uislamu huo. Na hii ina maana hata yaliyoko kwenye kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani sisi hatukuliki, kwa kuwa hatuna haja nacho kitabu chetu. Dunia ya leo, cha mwisho chenye kufungwa mwanadamu anapolala na cha kwanza kinachofunguliwa mwanadamu anapoinuka ni simu. Lau ingekuwa hucheza na Qur'ani kama tunavyocheza na simu na tunavyoipekua Qur'ani kama tunavyoipekua simu, wallahi ingekuwa hakuna matatizo. Hata hizi khutba ingekuwa sasa mkuoneshana mambo mengine tukayaacha mengine kufika kwenye malengo. Lakini khutba zile zile, maneno yale yale kwa kila shekhe kwa namna atakavyotoa, lakini maudhui zile zile. Kwa nini? Kwa kuwa hatutaki kubadilika kufuata kitabu chetu kitukufu cha Qur'an. Kuna klipu ya zunguka kijana ambaye kwamba ni kipofu, na khutba kama ikumalizika tutaweza endelea Juma ijayo. Ikiisha fabiha wa neema, ikiwa tutaongeza wakati dakika 10 15, kumradhini mapema kwa hilo. Kuna klipu ya zunguka kijana wa Kiarabu, je, ni kipofu, aulizwa kwa nukta moja tu ama masekunde ama dakika moja, Mungu akuregeshe macho uweze kuona, ni kitu gani cha kwanza unachotamani kukiona? Akajibu kijana huyu wa Kiarabu kwa kusema, natamani kuona maandishi ya msahafu namna yalivyoandikwa. Maandishi msahafu namna ulivyochorwa na namna ulivyoandikwa. Hatamani gari, hatamani wanawake, hawatamani majumba, hatamani lolote. Hata wazazi wake hakusema natamani kuona wazazi wangu. Ile dakika moja tu Mungu kumregeshea, natamani kuona maandishi msahafu namna ulivyoandikwa. Leo kwenye majumba yetu, lini ulishikwa msahafu? Kuna watu hata Ramadhani hawashiki msahafu.
Na sisi wengine tangu Ramadhani ishi hatujafungua msahafu kwenye kusoma. Lakini huweza mimi na wewe kwa dakika 10 tu kuja kuswali kuzima simu. Tukimaliza kuswali dhiki ya tushika, hata kula hatuna umakinifu kwa kutaka kufungua simu. Wallahi tukiheshimu kitabu chetu kitukufu, kwa kuwa mwongozo wetu na sisi kufaulu ni kuifuata Qur'ani. Waislamu, tushikeni dini na dunia isitughuri na dunia isitubabaishe. Leo tupo, kesho hatupo. Aya hii lingine ni kule Mwenyezi Mungu kutuonesha sisi kwamba kuabudu masanamu, tusiabudu masanamu. Na lingine ni kule kufanya ramli na kule kufanya uchawi na uganga. Ndugu zanguni, kuna watu wameharibikiwa kwenye mambo kwa kuharibiwa na watu, kwa kuwa watu ndio sababu. Kuna watu wametoka duniani, wamefariki dunia. Kuna watu wameteta na wake zao na waume zao. Kuna familia hazisikizani. Kuna watu wameharibikiwa na mabiashara na kazi. Sababu ni mtu tu kwenda kwa mchawi ama kufanya mambo ya kiganga kwenye kutaka kuharibia watu mambo yao. Ndugu zanguni, man ata arrafa au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yeyote ambaye kwamba atamwendea mchawi au mpigaji ramli akamswadiki kwa yale anayoyasema, mtu huyo amekufuru kile ambacho kwamba ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo Waislamu sisi ndo waganga. Leo Waislamu sisi ndo wachawi. Leo Waislamu sisi ndo makuhani. Huja tukaswali msikitini na hirizi mkononi, huja ukaswali msikitini na hirizi kiunoni, ukasema ni kinga na silaha. Hakuna kinga ya hirizi. Man allaka tamima faqad ashraka. Yoyote ambaye kwamba atafunga hirizi, mtu huyo amemshirikisha Allah tabaraka wa taala. Mwenye kutuokoa kwa mambo na mwenye kutuhifadhi kwa mambo na mwenye kutuelekeza kwa mambo ni Mungu, ndiye mtegemewa, si mchawi wala si mganga. Usijifakhiri Muislamu kwa kuwa wewe ni mchawi ama ni mganga. Ndio pale watu wakifa wiki 3 roho haitoki. Piga mayowe kijiji kizima hakulaliki. Ni vimondo na adhabu kali huoneshwa. Mdini gani kwenye Muislamu kwa mganga? Ama umuharibie mtu biashara zake. Kijana kasimama kutafuta cha halali, ukamwonea uhasidi na jito, kumwambia mganga mharibie biashara yake. Tutakufa na kwa Mungu hakupotei kitu. Taoneana hapa tu, hapa ndo hakuna haki. Taukishtaki haki yako za usipate, lakini kwa Mungu hakupotei kitu chochote. Fanya utakavyofanya, nifanye nitakavyofanya, tuwaharibie tutakavyoharibia, lakini kwa Mungu tutakwenda kuulizwa kwa nini tumefanya hilo. La tatu, wanazuoni wasema amnul aqida, ni imani na amani na utulivu kwa kupatikana kwa akida. Akida ni kitu muhimu sana. Allah tabaraka wa taala asema katika Suratul Anbiya aya 25 kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Hakuna yoyote miongoni mwa mitume tuliowatumiliza kabla yako isipokuwa tuliwapa wahi kuambia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi niabuduni. Jenga akida, ufaulu kwenye mambo. Na dini, nakifu haithu waqafa sharia, tusimameni iliposimama sheria ya Mungu. Tusitake kuharibu mambo na tusitake kuchefua mambo. Dini ni amana na kila amana itaulizwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alileta dini kiukamilifu.
Wakaipokea maswahaba ridwanullahi alaihim kiukamilifu, ikafika kwetu kiukamilifu. Na sisi tuihifadhi dini kiukamilifu, tusitake kupunguza wala tusitake kuongeza. Mingi huongezwa katika dini, na ukifanya hilo ni kana kwamba kuonesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khana risala, alifanya khiana kwenye kuikhini ujumbe aliopawa na Mola wake. Lakini ni kwamba hata masala haya ya bid'a tusizue katika dini, tusizue katika dini, si jambo ambalo kwamba ni zuri. Angalia, kuna kitu hutokea wa kusherekea New Year, hususan katika kalenda ya Kiislamu. Kesho ama kesho kutwa ni Muharram, na Muharram ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Lakini kusema la ukweli, hakuna popote katika kitabu palipoashiria kwenye watu kujikusanya kwa kusherekea Muharram. Hakuna. Elimu bahari na elimu mpana, lakini hakuna mahali watu kujikusanya kwenda kwenye fuo za bahari ama watu kutaka kupiga ngoma kwa kupokea Muharram. Jambo hilo hakuna na mutaliona. Sasa sisi ni kila mmoja kumpata nabuhi mwenzake ili afahamu hilo. Kwa hiyo watu wasizue katika dini, ni watu waeke amani kwenye akida zao. La nne, amnul mal. Mali pia imewekewa amani. Uislamu umehifadhi kuwekea amani mali. Angalia Allah tabaraka wa taala asema katika Suratul Baqara aya 276, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah tabaraka wa taala huondosha baraka katika riba na hubarikia Allah tabaraka wa taala katika sadaka. Mwasemaje Waislamu kwenye leo sisi kula riba? Na? Kwenye kula riba tasikia mtu kwamba mbona umenitumia hata ukunambia kakupa namba nyingine, ile ilikuwa inafuliza fuliza riba. Leo nawaambia fuliza. Mtu ukimuuliza kwa nini wafuliza, ha shekhe, wallahi maisha magumu, kila umwendeaye hulia. Basi kasema watanifulize ili kidogo mambo ya usahali. Hakuna usahali kwa riba. Kwa milango 70 ya riba iliyotajwa, mlango wa mwisho kwa takhfifu yake ni mtu kulala na mamake. Mlepesi hilo? Hafanyi hilo isipokuwa hayawani, na hafanyi hilo isipokuwa mnyama. Lakini angalia namna tunavyochukua riba, na wallahi wabillahi watallahi, natoa challenge kwa Muislamu yoyote anambie, shekhe, mimi nilifanya biashara kiriba na nimefaulu kwenye biashara yangu. Hakuna, hakuna. Na ikiwa umeanza kujiona kwamba wafaulu, wallahi utafeli. Na hayo si yangu, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Hafaulu mwenye kutaka kufanya biashara kwa riba, bali ni hasara tupu na maangamivu kwa Allah tabaraka wa taala. La tano, amnul mujtama. Hata mujtama Uislamu umewekea amani minal fawdhi, kutokamana na fujo, wanizaat, na kutokamana na mizozo. Fa aujaba taa, Allah tabaraka wa taala akaajibisha taa kwenye kutuiwa viongozi, fi taati llahi, katika toa ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Asema katika Suratul Nisa aya 59, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha wa atiu rasula, mtuini Allah tabaraka wa taala, kisha mtuini na mtume, wa ulil amri minkum, na wale viongozi wenu. Tafsiri zimekuja nyingi, hata hii wa ulul amri minkum, kuna waliosema ni Abu Bakar na Umar, kuna waliosema kwamba wanazuoni, lakini tegemeo katika tafsiri wanazuoni wasema ni viongozi wale waliopata mamlaka kwenye mambo. Sisi Waislamu yafaa kuwasikiliza viongozi. Msimamo wangu kwa elimu yangu chache kwenye kutwalii, hata kafiri akiwa kiongozi, hatuna haki kumtolea maneno makali Na kutaka kumkhalifu kinyume ambapo kwamba amri aliyoitoa ni amri ambayo kwamba haitochafua nidhamu ya Uislamu. Lakini twastahiki hata tuwatii rais wa nchi, hata kama si Muislamu, ni sawa kumfuata na ni sawa kumheshimu. Gavana awe Muislamu asiwe Muislamu, yafaa kuheshimiwa na yafaa kusikilizwa kwa mambo ambayo kwamba ni maslaha kwa umma, bali isitoshe hata mashekhe na wanazuoni. Mashekhe na wanazuoni ni mbabi aula kwenye kuheshimiwa, ingawa leo mashekhe si lolote si chochote. Laula ulamau lakana nnasu kalbahaim, lau si wanazuoni na mashekhe na wenye elimu, watu ingelikuwa kama wanyama. Mashekhe hata tulionao mtaani watakaoheshimiwa. Kimwona shekhe muheshimu, kwa sababu ni Mungu kamnyanyua kwa kumfanya yeye kwamba ni shekhe. Na sisi tushukuruni tena, hususan katika mtaa wa Bakarani, kwa kuwa tuna mashekhe tele, ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mimi hapa leo na khutubu, mashekhe tele wanaonisikiliza tele, mashallah, wanaonisikiliza. Sasa ni sisi, hata jambo likitokea iwe sana twataka kuwasikiliza wao kuliko hata sisi kutaka kushindana na wao. Kisha pia nasaha yangu kwa mashekhe, mashekhe tuambie ya kwamba sisi ni wajinga, tuko nyuma yenu, nyinyi ndio mlioko mbele. Mizozo kwenye kukhtalifiana kwenye mambo haiwezi kukosekana, hilo litapatikana mpaka kiyama kitasimama. Lakini nasema kwenye kila mmoja kuwa na rai kwenye jambo lake isiwe sababu ya watu kutengana na watu kutukanana na kwa watu kuvurushana, mpaka shekhe humpita shekhe, huyu hamtolei salamu huyu na huyu hamtolei salamu huyu. Ramadhani moja ndani ya Bakarani nimealikwa futari, marhaba hapo. Kifika katikati adhana hapa kwetu Masjidur Rahma huadhiniwa, magharibi imeingia. Kwa bahati nzuri nimebeba tende, katukuwa tende kwenye kufungua mwadhini. Niliandamana naye kamkaribisha tende, karibu tufungue. Imeadhiniwa? Ndio imeadhiniwa, adhana huisikii. Anaambia msikiti Rahma, hiyo si adhana, hiyo si adhana, bado haijaadhiniwa. Mpaka kwenye kufungua mwadhini adhana ya Rahma hiyo ikataa. Twenda wapi? Kwa nini isitokee faudha? Kwa nini isitokee mvurugano na vikundi? Ndio pale watu wakafaulu kwenye mambo. Sisi mpaka leo twakorogana. Na wallahi wa billahi wa tallahi, kuna watu wafurahi kwenye mashehe kuvutana, watu wafurahi. Kila watu wakivurugana wao ni furaha, ona kwamba yetu tutayapeleka kwa sahali na yetu tutayapeleka kwa uzuri. La saba, nimalize khutba ya kwanza. La sita, asema ya kwamba wa amana alislamu lumma fi arzaqiha, na Uislamu umeweka amani kwa umma kwa kule kupata riziki zake. Asema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Hud, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna yeyote aliyoko kwenye mgongo wa ardhi isipokuwa riziki zake ziko kwa Allah tabaraka wa taala. Waja ni sababu kwenye sisi kupata riziki, lakini riziki ziko kwa Allah tabaraka wa taala. Kuna vilivyobakia baada jalsatul istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Wema waliotangulia watuambia, fal amnu wal amanu fil awtan min a'dhami minani rahimi rahmani ala al insani, kule kupatikana amani katika miji miongoni mwa neema kubwa za Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu juu ya waja wake. Waqad qarana Allahu ta'ala al-amna bil ibada, na hakika Allah tabaraka wa taala amefungamanisha hili jambo la amani na ibada. Wadhalika, na hilo liadhimi qimatihi, kwa ule ukubwa na utukufu wa kima chake, Na jambo lake. Asema Allah tabarak wa taala katika suratu Ibrahim aya 35, wa idh qala Ibrahim, na pindi aliposema Nabii Allah Ibrahim, rabbi jal hadha albalada amina, ewe Mola mlezi jalia mji huu uwe na amani, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, na niepushe mimi na watoto wangu kwenye kuabudu masanamu. Kuiombea nchi amani ni sunna ya Nabii Allah Ibrahim. Si makosa mtu kuiombea nchi yake amani. Na ndugu zanguni, siku zilizobakia ni chache kwa siku ambazo kwamba twastahiki mno kwenye sisi kudumisha amani. Siku zilizokabili ni siku za sisi kuvote na sisi kupiga kura. Isituharibu kura na isituchafue kura kwa kushindwa na kushindwa kwa mtakaye na kwa yule ambaye kwamba humtaki. Tudumisheni amani ya hali ya juu sana. Hakuna kitu kama amani. Angalia hata ibada hapa imefungamanishwa na amani. Kikosekana amani, hata ibada hatuwezi kufanya. Angalia amani tu iliyokosekana ya sisi kuletewa tu mtihani wa Mungu wa maradhi ya korona, misikiti ilifungwa. Ilikuwa hata kuingia hapa hatuwezi kuingia kuswali kwa sababu ya korona, ni maradhi. Mwasemaje iwe ni fujo balaa moja kwa mbili, watu kupigana na watu kuuana na watu kumalizana, kutaswalika? Hata uwe mcha Mungu vipi, isipokuwa alirehemewa na Mungu. Lakini ukifunga tu Allahu Akbar, kifika kwenye sijida usikie salamu utaipiga pale pale. Watu weza wakawa wako kwenye sijida, hungoja imamu ainuke, kumbe imamu kichambo kwa dirishani ametoka kwa mizali ambayo kwamba imerushwa. Tusiombe vurugu wala tusiombe mchafuko, tuombeni amani kwenye mambo. Kuna watu hufurahia taka kuchafuke, viwalike, tumechoka bwana, liwe litakalokuwa, si msimamo wala si jambo la usawa wala si jambo la maana. Niliwahi kuambia tuulizeni wenzetu ambao kwamba wamekosa amani. Kuna watu mpaka leo hawajui watoto wao wako wapi. Kuna watu mpaka leo hawajui wazazi wao wako wapi. Kuna watu mpaka leo wao na familia zao ziko mbalimbali. Hukimbia mtu kamwata mamako na babako pale, ukaondokewa mtu na vipenzi vyako, waona hawa hapa wapo, lakini kwambia nenda, hata mimi nife ama hata sisi tufe. Tusishabikie ukosefu wa amani, ni ujinga na kikwetu ni udhuka. Mtu hashabikii hilo. Na leo hapa pakichafuka, tukienda nchi nyingine, sisi tutakuwa wakimbizi. Mkimbizi hapa kwenu, kama ulikuwa na mamlaka fulani, ule uendapo kuna tena mamlaka, utaanza from zero. Ndivyo tunavyotaka, ndivyo ambavyo kwamba twategemea, sivyo? Ni sisi tuwe ni makini, tusichafue amani. Piga kura, ikitangazwa aliyotangazwa, mambo yamekwisha, ndiye aliyojaliwa kupata. Ni urudi nyumbani kwako, mambo yapate kusonga na mambo kuendelea. Lakini tusichefue amani ya nchi, tuombeni usalama wa nchi. Na kuna watu Mungu amewajalia, hao tunaomba sana ni sisi ambao kwamba masikini hatujielewi, lakini kuna watu vikichafuka wataruka na private ndege zao ende zao. Watu wana private jet hao toka na familia zao, mtu tayari ashatengeza citizen wa nchi fulani, wakenda hushuka wakapokewa, maisha kaendelea. Sisi masikini ambao kwamba ndio wingi tunaotumiwa kwenye kuchafua amani, ndio tutakaobakia hapa hapa, kutoka hatuwezi, kubakia hatuwezi. Fa'tabiru ya ulil absar. Kwa hiyo ni watu wawe na umakini tena sana. Wa annahu, na hakika, la yatimu shay'un min masalihi ad-dini wad-dunya illa bihi, haitimii maslahi ya dini na dunia isipokuwa kwa amani. An Jubair asema huyu ya kwamba annahu raa Aba Darda, alimwona Abu Darda Yauma fataha Allahu ala almuslimina Qubrusa, siku ambapo kwamba Allah tabaraka wa taala aliufungua mji wa Qubrus. Kwa leo, kwa lugha ya leo yaitwa Cyprus ama Cyprus kama sikukosea. Kad intaha nahiyata yabki, alikuwa ameketi upambizoni analia. Faqala lahu, akasema kwenye kumwambia yeye, atabki walia fi yaumi nasara Allahu fihi alislama wa azza almuslimin, walia wewe katika siku ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ameunusuru Uislamu na wamewapa ezi na ushindi wa Islamu. Faqala Abu Darda, Abu Darda asema, waihaka ya Jubair, una nini ewe Jubair? Bainama hiya, hakika ilikuwa huu mji ummatun tahira, ni umma ambao kwamba ulikuwa safi, lahal mulku, walikuwa na ufalme, idh asati Allah ta'ala, pindi alipomwasi Allah tabaraka wa taala, fasaraha ila ma tara, leo imekuwa hivi namna ilivyokuwa. Hali yeye kwenye kulia kwake kwamba Waislamu wamepata ezi na ushindi, lakini hulia kwamba hawa mji huu ulikuwa ni watu ambao kwamba walikuwa wao na ufalme na walikuwa wamejipanga kisawasawa, walimwasi Mungu, leo wamepata kibati cha Mungu. Na ndivyo mambo yalivyo leo. Amani tunayo kwenye nchi, tuishukuruni amani hiyo, tuishukuruni amani hiyo. Si kwamba amani itakosekana, hapo ndo tutajua. Na asili ya kitu hutambui thamani yake mpaka ukikose. Kitu hutambui thamani yake mpaka ukikose. Siku ukikosa ndo utakuja kutambua kwamba kweli tulikuwa na vitu vya thamani. Mashekhe wawili niliwahi kusema na leo nasema tena, sisi kumpata Sheikh Ali Kidala na Sheikh Ali Bahero katika society ya Bakarani kwetu ni neema. Sheikh Ali, Mungu amhifadhi, ampe kuwa na nguvu, na Sheikh Ali Bahero, Mungu ampe kuwa na nguvu, kando na mashekhe wengine walioko katika mtaa wa Bakarani, kwetu ni nuru. Siku wakiondoka ndipo tutakapoona kwamba tuko kwenye giza na kwamba kitu tumekikosa. Kisema haya waweza ukasema kwamba humsifu shekhe wake kwa kuwa Sheikh Bahero ni shekhe wake na Ali Kidala ni shekhe wake, lakini ndio ukweli wa mambo. Huo ukweli wa mambo. Siku tukiondokewa nao ndio tutafahamu kwamba tumekosa watu. Leo sisi hatuwathamini. Swala zikaisha hapa, ni wachache wamemsalimia yule Sheikh Ali, lakini kazi kubwa aliyofanya Bakarani. Leo Bakarani imepata sifa, Bakarani imepata jina, Bakarani imepata heshima sababu Sheikh Ali Kidala. Leo Bakarani imesonga mbali. Leo Bakarani huchukuliwa kwa nadharia ya Bakarani si sawa na sehemu nyingine, kwa kuwa tuna Sheikh Ali Bahero, lakini hatuwathamini kabisa. Siku wakiondoka na siku wakifa ndio tutajua thamani yao ilikuwa ni ipi. Nasaha yangu, tuwatumieni mashekhe, tuwaheshimuni mashekhe, na hata sitokuwa na makosa nikisema tutafute radhi za mashekhe. Mashekhe wana radhi, mashekhe wana radhi. Mcha Mungu le tutamtokea ushahidi kwa Mungu, wakafa billahi shahida. Lakini Sheikh Ali ni mcha Mungu, ni mcha Mungu, na wingi waweza kutoka ushahidi wa ucha Mungu wake. Husikii kuteta na mtu, husikii kukorofishana na mtu, husikii amemdhulumu mtu, husikii amemnyang'anya mtu. Yeye kuswali, akishika ndia huenda zake nyumbani. Siku hizi kama hayuko nyumbani ama msikitini, kwenye duka la ndugu yake Abdulaziz pale ametulia masikini. Kwa hivyo mashehe waheshimiwe, mashehe washikwe vizuri, ni neema Mungu ametupa. Siku tukiwakosa tutaiona giza itakayoingia ndani ya Bakarani. Bali sitoshi, amani tulionao kwenye nchi sisi tuhifadhi sana. Siku ikiondoka tutajua kweli tulikuwa na kitu cha thamani. Mambo matatu tukimaliza khutba kwa dakika 10, kwenye watu wakiwa nayo biidhnillahi alkarim, basi itapatikana amani kwenye nchi. Wasema min rakaizil amni almujtamai ijtima'ul kalima.
Kwenye mambo ya kuthibitisha amani na kufanya amani ipatikane katika mujtama na society ni watu kuwa na kalima moja. Watu kuwa na kalima moja, lenu liwe moja. Ona hata Bakarani hapa ilikuwa taka sauti yetu iwe moja. Niwape mfano wa kileo. Sote Bakarani twasema ya kwamba kulingana na maslahi ya umma ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, rais wetu kama watu wa Bakarani twamtaka mtu fulani. Sisi kama watu wa Bakarani, kulingana na ubunge, kulingana na ukansela, kulingana na ugavana, twatoa kauli moja ya kwamba fulani ndio anayetufaa kwa kuona manufaa yake, na umma utapata maslaha, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mambo yangeenda sawa na mambo yangeenda kwa uzuri. Lakini angalia hata hapa kwetu, watu leo washaanza kupigana, watu leo washaanza kutukanana, watu leo kila mmoja amekuwa mbali na mwenzake, sababu huyu amtaka huyu na yule amtaka yule. Amani ukosekana kwa kukosekana kauli moja. Ipatikane kauli ili mambo yapate kuwa sawa, lakini kwa kukosekana kauli, leo kuna watu wazungumzi na ndugu zao, sababu huyu amtaka huyu na yule amtaka yule. Bali kuna wengine, mtu amekufa kwenye miji fulani, kwenye jeneza kupelekwa msikitini kwenye kuswaliwa, haingii kumswalia, ngoja nje. Ngoja nje kwa lipi? Asema ya kwamba msikiti fulani msimamo wao wamtaka mtu fulani, na sisi msimamo wetu twamtaka mtu fulani, kwa hivyo siingii kuswali, mwate aswaliwe, akitoka atakwenda kumzika. Ndipo tulipofikia. Kiangalia ukaona kijiji kidogo, lakini kukosekana kalima moja. Si kuna watu katika haya haya makabila ya Kenya ya kuzungumzwa ni mingi, wakati hakuna kauli, ni moja tu. Rais, tutakupa watu fulani, yetu tunayoyataka kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Rais mtarajiwa utia saini, kipita haya tawafanyia. Ndivyo mambo yalivyo, watu wakafaulu kwenye mambo. Sisi tena tuna neema ya mimbari za Ijumaa. Waislamu, kila siku tanabuhi na kila siku kupigwa jeki, kila siku washtuliwa, lakini tuko pale pale. Tukitoka twayata pale pale msikitini, twarudi mwanzo Ijumaa inaokuja vile vile, kiyama husimama, kisha tutataka haki zetu. Lakini ni watu wawe na kauli moja na watu wawe na sauti moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichelewa kuzikwa kwenye kufa kwake. Vitabu vasema alikufa siku ya Jumatatu, akazikwa usiku wa Jumatano. Wengine wakasema la, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizikwa siku ya Jumanne, lakini kauli ya kutegemewa alizikwa usiku wa Jumatano. Sasa kwa nini mtume acheleweshwe kuzikwa? Mtume alicheleweshwa kuzikwa kwa sababu tofauti tofauti. Kuna wanaosema ya kwamba ilikuwa wakimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawake, wanaume na vijana. Sasa kwa umma wa watu ilikuwa haiwezekani kuungwa na kusimamishwa na imamu mmoja, ikawa watu huingia mapote mapote na watu huingia makundi makundi kwenye kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni moja. Mbili, wanazuoni wasema ilikuwa wakishauriana maswahaba, tutamuosha vipi, tutamzika vipi, tutamzika na wapi. La tatu jambo lasema, na hii ndio kauli kubwa iliyotegemewa, ni kwamba ilikuwa maswahaba ridwanullahi alayhim wakishauriana, Mtume amekufa, ni nani atakayesimama kuwa kiongozi wa umma? Wakakutana katika sehemu waliokutana kwenye wao kushauriana ni nani atakayeshika utawala baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wote wakampatia vote Abu Bakar radhiallahu anhu. Walipompatia vote Abu Bakar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazikwa kwa sauti moja ya watu kuafikiana kwenye jambo moja. Ndivyo mambo yalivyo. Tuigeni tarehe ya Uislamu. Huu Uislamu umetufundisha kila kitu. Tukiandama Uislamu hatufeli kwenye mambo.
Angalia, la Mtume amekata, Mtume amekufa, huzuni imejaa, watu wameanguka, watu wamekosa fahamu. Vipi tutafanya? Mpaka tupate kiongozi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu waketi shura, sema Abubakar, wewe utakuwa kiongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akazikwa. Na sisi kwenye mambo yetu kalima iwe moja na sauti iwe moja. La pili, katika jambo tukiwa nalo ili tufaulu na kupata amani katika mujtama, wasema ya kwamba almusawatu baina nnas, ni usawa kati ya watu. Annasu sawa, watu wako sawa, kaasnani lmishti, kama meno ya kichana, watu wako sawa. Leo watu imekuwa kila mtu humdharau mtu kwa sababu ya kabila ya mtu. Si kuna watu huenda ukaposa ukaambiwa kabila yako ni gani? Mimi ni Mbajuni. Wajua kuja kuposa kwa nani? Kina nani sisi? Nyinyi kina fulani. Haya, ndio longilia tokea hiyo hiyo, kabla mambo hajachafuka na mambo kuwa mengine. Ukabila, inna akramakum indallahi atqakum, tukufu wa mtu ni kwenye uchamungu wake. Ukabila ni uvundo, ukabila ni uvundo, na haina maana kwenye mtu kujishaua na kabila. Mtu hujisheua kwa uchamungu wake, ikiwa Mungu atakupasisha kwa kuwa wewe ni mcha Mungu. Lakini sisi ni kaumu fulani na sisi ni kabila fulani, kwa kudharau kabila nyingine ndio ikakosekana amani katika mujtama na katika society. La mwisho kabisa, wanazuoni wasema min rakaizil amni almujtamai alihtimamu biliqtisad, ni watu kuwa na hima na hamu kwenye watu kwa mambo ya kiuchumi, kwenye watu kufanya kazi. Walidhalika, na hilo, faqad hatha alislamu ala alamali watakassub, Uislamu umehimiza kwenye watu kufanya kazi na watu kuchuma. Fafil amali, kwenye watu kufanya kazi, quwwatun lil umma, ni nguvu kwa umma, likathrati intajiha, kwa kule kuleta mazao mengi, wa ighnai afradiha, na kila mmoja kwenye kujitosha kwa yale ambayo kwamba ako nayo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wote walikuwa wakifanya kazi. Angalia Allah tabaraka wa taala asema katika Suratul Anbiya aya ya 80, wa'allamnahu san'ata labusin lakum, na hakika tulimfundisha yeye kutengeza nguo za kivita, Nabii Allah Daudi kama sikukosea. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ma akala ahadun ta'aman qat, hakuna yeyote aliyokula chakula kabisa, khairan min amali yadihi, iliyo bora kuliko amali ya mkono wake. Wa anna nabiyallahi Daud, na hakika Nabii Allah Daud kana yaakulu min amali yadihi, ilikuwa akila kutokamana na kazi ya mkono wake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema anna nabiyallahi Zakaria, hakika nabii wa Allah tabaraka wa taala Zakaria kana najara, alikuwa ni kapeta. Hii yaonesha ya kwamba mitume wa Allah tabaraka wa taala walisimama kwenda mbio na walisimama kwenye kufanya kazi. Tusimameni kama umma wa Kiislamu na vijana wa Kiislamu kwenye kutafuta vahalali, na sisi kwenda mbio kwenye kujituma. Blue na green na yellow haisaidii kitu chochote. Manake hupiti kipembe leo cha bakarani, oya oya, huwatakana hiyo blue na green. Na mtu asili akiombwa kama hana, hutaka kushika mfuko kumuonesha kwamba sina, kusikia wenyewe kwamba sishike mfuko, yani kwamba watu watatambua ya kwamba waniomba ama mimi nakuomba. Hataki mtu ashike mfuko kwamba atajulikana kwamba yeye huomba. Lakini tujitumeni mabarobaro wa Kiislamu, tujitumeni, tuweni ngangari kwenye maisha, tusimameni kama walivyosimama watu fulani. Mimi hupenda sana kuwataja wabara hawa. Wabara wanaume, wabara wanaume, watu wajituma, si hawa hawa ndio wale mtu mzima, yeye mtu kimtizama amefunga kila kitu katika nini yake, Katika mwili wake amejiweka kila kitu, kila kitu amejiweka, amebakisha mato tu. Hana duka, lakini vitu vya dukani amevikusanya kwenye mwili wake, utafikiri anaenda kujirepua. Na ukifikia baada ya masiku utamkuta ya kwamba ashafungua duka, biashara imepanuka na biashara yaendelea. Hatimaye mtu amekuwa tajiri, magari tele, majumba tele, kila kitu. Kwa sababu tujitumeni mabarobaro wa Kiislamu, tusiketi tu kuomba. Aibu kwetu sisi. Sisi angalia, samahanini sana Waislamu kwa wakati kwenda, lakini angalia, husimama baba akakuozesha na mama kukuozesha, kazi huna. Mama kauza mpaka kilicho chake ili apate kukuozesha, lakini kisha na wali ukamuuliza mamako, wali wangu wa, si ndivyo alivyo? Ukataka na wali pia kwenye kulishiwa wali wako na mke wako, wataka kumuuliza mamako. Mpaka lini vijana wa Kiislamu? Mpaka lini tutakuwa hivi? Tubadilikeni, tuchengeze uchumi wetu ili mambo yapate kuwa sawa. Hawa hawa wabara mashallah, kwa kujituma, Mungu awazidishie, na matumizi yao machache. Sisi ambao kwamba hatutaki kujituma, matumizi yetu hayo. Unaweza kumuona mbara ana duka lake pale, asubuhi akipiga uji basi mpaka jioni. Sisi asubuhi kwanza usheheneshi 750 umemaliza, ni breakfast tu hiyo. Sasa ba utoke uende ukatafute kula, uende ukale tena, huuliza wapi chakula chake kizuri, hutaka kukagua na kuangalia ni wapi ambapo kwamba itakufaa. Ukirudi ushachelewa kufungua duka, saa 9 saa 10 watu washakupiga magoli kwenye kuuza. Jioni lilo hilo, kisha sema biashara wallahi hazifai. Lakini angalia wabara na igeni kwa watu. Asaidu man wu'idha bighairihi, alifaulu kwenye mambo na mwenye akili ni aliyopata wadhi kwa watu. Wewe utamuona huenda mbio kufanya kazi na matumizi yake madogo, maendeleo makubwa makubwa afanye. Kuna vijana wako Bakarani watatufu kibiashara, Mungu ajaze kila la kheri. Twaweza tukataja mmoja ndugu yetu ana hoteli yake twa Shemshem hapo, juisi tamtamu, kuku maridadi na kila kitu, bidii ya kimaisha. Mungu amwondole hasadi na Mungu ampanulie. Tuna ndugu yetu Bakarani, kijana anaitwa Nguvu Kazi, naye hunisikia yuko hapa, huuza nguo zake mashallah za mitumba, nguo nzuri, na wengi wengineo. Kuna na hata mwingine kwa jina maarufu tumuita Bakhresa, ametufungulia duka la papa hapo, naye Mungu amjazie kila la kheri. Kwa wote hao na wengi wengineo hujituma kama wanavyojituma watu. Sisi tuigeni mfano huu. Mabarobaro twataka kutumia na kazi hatutaki kufanya, ndipo mwishowe husimama na vipanga tukataka kurarua watu na kupiga watu vipanga. Kwa nini tupige watu vipanga? Twataka kutumia na pesa hatuna. Namwomba Allah tabaraka wa taala tuafikie kila la kheri. Namwomba Allah tabaraka wa taala kwa haya tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atuwekee katika mizani hasanati zetu. Namwomba Allah tabaraka wa taala abadilishe nyoyo zetu, tusimame kwa msimamo wa sawa kwenye kuiandama ya haki ili tufaulu kwenye mambo. Mwisho nasema tena, kumradhini sana na sana na sana kwa kuongeza wakati, lakini hatuna wakati mzuri wa kuambizana kama wakati huu. Ni afadhali kwenye dakika 20 ya kula 10 ipoteze kwa ajili ya Mungu, ule kwa dakika 10. Namwomba Allah tabaraka wa taala atulipe kila la kheri, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mayyidan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.